Sanduku. Hai, kuja kuangalia nyuma, ai namanya hapo kwa ule kufuma modakimonu ola chako chimwezi hechi wale wazee wakakuta na kiatu moja. Hiyo kiatu ilitoka kwa ndege vipi? Na ikaenda mpaka reserve. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakaambiwa, wewe ulienda ng'ambo, ulienda ukaombewa, lakini hukutueleza kwamba unaenda ng'ambo. Ni watu ambao hawakuwa na ukuta. Sasa ukiwa huna ukuta, hata ukienda kwa ndege watakuona. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio nimwambia mama, akamwambia kuna msichana mmoja, dada mmoja alikuwa anasoma hapa. Kapanda gari, ndege akaenda ng'ambo. Wale wakafanya utafiti hapa. Ndani ya miezi 3 ikatokea ghafla watu wachekiwe tena. Nyungu iko hapa ndio operating ina operate. Ile nyungu ikapakwa masinzi. Kwenda kutolewa nguo kuangaliwa, uko na pimples nyeusi nyeusi. Na hii ni ugonjwa gani haijulikani. Lazima urudi karudi mara moja. Na kushuka kwa ndege hivi kisha nyungu ikawa ogoshwa. Leo chafika mziana hata nkakula belele funya nguo shodi kubona niki chakubwene mbi kose kwa virapa vachili kakitoa nguo hakuna nyungu ya ogoshwa. Bwana sio sana.
Amen.
Sasa ni wewe mwenyewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni wewe Haya.
Mwenyewe.
No kumoni. Acha tumalizie na kitabu cha Luka. Ni wewe mwenyewe. Hakuna mtu ambaye atang'ang'ana na wewe. Oho kumoni. Kumanye kwa bakunda bada imbiri ya Mulungu na Mulungu abakunda bada kwako. Na usiweze kushindana na Mungu. Hebu tuende katika Luka 21.
Anzia moja.
Hapana. Anza 10.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. 10. Kisha aliwaambia, taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme.
Ehe.
Kutakuwa na mtetemko mkubwa ya nchi na njaa na tauni mahali mahali na mambo ya kutisha na ishara kuu kutoka mbinguni. Lakini kabla hayo yote hayajatokea, watawakamata na kuwaudhi, watawapeleka mbele ya masinagogi na kuwaua magerezani, mkipelekwa mbele ya wafalme na maliwali kwa ajili ya jina langu. Na hayo yatakuwa ushuhuda kwenu. Basi kusudieni mioyoni mwenu kutofikiri fikiri kwanza mtakavyojibu, kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga. 16. Nanyi mtasalitiwa na wazazi wenu na ndugu zenu na jamaa zenu na rafiki zenu, nao watawafisha baadhi yenu.
Ehe. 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 Ehe.
Nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, walakini hautapotea hata unywele mmoja wa vichwa vyenu.
Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa hapa ilikuwa tahadhari ya wanafunzi wa Yesu ama wanafunzi ama wale watu watakaomwamini Mungu. Haleluya. Yesu alikuwa anawacha kanisa kwa oda kwamba wale walioliamini neno la Mungu, walioamini mambo ya Yesu watakataliwa na wandugu zao, watakataliwa na baba zao, watakataliwa na watu wa kwao kwa sababu ya jina la Mungu. Haleluya.
Amen.
Yesu akawaambia mtakataliwa, hata kama kutakuwa na vita na nini na nini, lakini wakati huo ni kama mwanzo wa kufanya nini?
Wa shida. Hapa Biblia inasema kwamba kina Simoni Petro akaambiwa kwamba watawaweka gerezani. Kina Simoni Petro waliwekwa magerezani. Mnapata?
Ndio.
Lakini wakaambiwa kina kitu kimoja kwamba nitawapatia hekima.
Amen.
Hakuna neno lolote la maadui litakalowashinda. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwamba kawana kwa iki ya Yesu kamili ndekuna itukushingi hata wakuweke katika baraza za ukoo wao. Hakuna siku watakuweza.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini kama na kukodesha na mdadango cha kufuma cha mzee watakuweza. Unanielewa sasa?
Ndio.
Unanipata?
Ndio.
Maana kuna wadada nao walitoka kwao wenekelo kindo kandungurikabo olakalobola kolo sesige aka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna wale walipewa kutoka kwa mama zao na walipokuja pale wakapewa tena machia mali ameolewa. Haleluya.
Amen.
Sasa ile kitu inakuwa na shida. Hata uende katika kanisa lililo na nguvu ya Mungu utake kutoka katika mpaka ukubali usarende.
Amina.
Maana watu kama Biblia inasema kwamba mtachukiwa na watu, lakini si ati ni ndunguri uko naye uchukiwe na watu. Yesu anasema utachukiwa na watu kwa sababu ya jina langu.
Amina.
Unanipata sasa?
Ndio.
Usichukiwe na watu kwa sababu ya kukimbia usiku na kugonga milango ya watu. Haleluya.
Amen.
Chukiwa na watu kama unalitangaza jina la Yesu.
Amina.
Hapo kuna faida.
Amina.
Haleluya. Hapo kuna faida.
Faida.
Na hapo kuna baraka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Afadhali kumenywa na watu kwa sababu ya jina cha Bwana. Kikamilifu. Huyo Mungu atakujengea ukuta. Huyo Mungu atakutetea. Huyo Mungu Biblia inasema kwamba watakupatia hekima. Hata ukadeda hana wanakupatia jibu ya kuwajibu.
Amen.
Unajua mkale. Haleluya.
Amen.
Hata yule mama aliyekuwa ameshikwa atemezini. Bandukaduka mambo. Wao huyu amezini katika sheria ya Musa lazima apigwe mawe akufe. Yesu akaanza kuandika chini. Msherati, mwizi. Hapo kaandikwa. Mwisho wake Yesu alikuja kumuuliza nini yule mama? Wapi hao washtaki wako?
Amina.
Siwaoni. Basi hata mimi sikuhukumu.
Amen.
Nenda na amani.
Amani.
Na amani. Sasa maadui watakapochukua mawe wakupige,
Amen.
watashindwa na vita.
Amina.
Maana wao ndio wako na makosa.
Amen.
Wewe uko na Yesu.
Amina.
Wataangusha mawe yao. Hata kama ni uchawi amekuja kukoroga, wataangusha ndunguri zao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama ni manyoka wamekuja nazo kwa vikapu, wataangusha. Hata ngera ni mikufu bacha naye, bacha kusumbwa naye, wataangusha. Kwa sababu yule unayemwamini ana nguvu kuliko wale maadui. Na Bwana awabariki sana.